So katika vocal vocal yetu hii hapa.
Oh, ah. Penzi tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, yani alivyo.
Kwenye vocal, so tulianza na ya auto tune.
Usafiri unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, yani alivyonoga tu. Oh, ah.
Baada ya hapo nikaa nimeweka EQ kwa kukata low.
Oh, ah. Pandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza.
Baada ya hapo nikawa nimeadd plug hii ya Slash Digital ambako kulikuwa kuna vitu kama compressor. Unajua kuna baadhi ya vocal wanatumia maplug mengi sana, lakini tuna jinsi vocal yenyewe ilivyo, unakuta unatumia maplug mengi, lakini kuna baadhi ya vocal haikuhitaji kutumia maplug mengi. Umeona? So tukaanza na compressor hapa, tukacompress vocal yetu.
Oh, ah. Penzi tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe.
Tukaadi compressor nyingine hii.
Tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze.
Tukaadi screamer kwa sababu kama vocal yetu shine.
Oh, ah. Penzi tupande usafiri, unipandishe boda tutembe.
Tukaweka hii AIQ ambayo kuna hii ina AIQ, alafu kuna ile fresh air ambayo inatoka katika bando la hawa Slash Digital. Unaona?
Tembe tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze.
Baada ya hapo tukaweka Slash Digital nyingine ambayo hii ni tape kwa sababu ya kutengeneza warmth. Umeona vitu kama hivyo, kutengeneza harmony ya vocal.
Oh, ah. Usafiri unipandishe boda tutembee tembe.
Baada ya hapo kana nimeadd EQ.
Oh, ah. Penzi tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, yani alivyonoga tu.
So baada ya hapo nikawa nimeadd kitu kingine. Ilikuwa ni EQ tena.
Tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, upande usafiri, unipandishe boda tu.
Baada ya hapo kana nimeadd EQ tena nyingine. Japo kwa hii imeingia ovyo sana. Ina mafrequency mengi mabaya mabaya.
Tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, upande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze.
Baada ya hapo kana nimeadd plugin nyingine tena ya hii inatumika kama multiband compressor zile inaitwa MB, ni FabFilter, lakini inafanya kazi ya multiband compressor zile ambazo zinakuwa unatengeneza band band kwenye compressor.
Tupande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili, wakija kutuzoza tupuze puze.
So bado tunaendelea kukati.
Oh baby, upande usafiri, unipandishe boda tutembee tembe, Tugandane tu wawili wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, upande usafiri unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili wakija kutu.
Baada ya hapo tukadi ya vocal kwa sababu ya kuipa width vocal yetu, kufanya vocal yetu ichanuke vizuri.
Upande usafiri unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, upande usafiri unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili wakija kutu.
So plug ya mwisho ilikuwa ni de-esser.
Upande usafiri unipandishe boda tutembee tembe, tugandane tu wawili wakija kutuzoza tupuze puze. Oh baby, yani alivyonoga tuchoche choche, wabaki kututabiri mwisho wake waondo wapote pote. Wendo dereva miusukani, oh baby, usije niweka kisangani. Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire, penzi lipambe pambe maua uni. Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire.
My desire. So tuende katika send effects ambazo ilikuwa ni reverb. Tunaanza na reverb hapa. So reverb yetu ni hii hapa.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire.
So nimeweka decay kubwa sana. Binafsi kuna baadhi ya nyimbo napenda kuweka decay kubwa kutoka jinsi inavyokuwa inasikia kisound, unajua. Kwa hiyo decay nimeweka kubwa kama unavyoona ni 5.15. So lakini katika pre delay nilipunguza ambako ningeweza kuweka hata 70 kutokana na mujibu wa tempo jinsi ilivyo. Ni kwanza decay ambayo nilikuwa nimepata pre delay kuna 70 kama na 2 hivi, kuna hiyo 41 mpaka kuna 20 na so nimeweka decay kubwa sana.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire.
So
Penzi tumombe.
baada ya hapo nikawa nimeadd EQ kwa sababu ya kushape hiyo reverb yangu, kuondoa kama hizo high frequency na low kama vitu kama hivyo.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire. Penzi tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa
So tukaweka S1 kwa sababu ya kuitengenezea width hiyo lanlil reverb yetu.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire.
So baada ya hapo kitu kingine ilikuwa ni doubler, kama unavyoiona hapa doubler yetu hii hapa.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire. Penzi tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire.
Baada ya hapo kitu kingine ilikuwa ni delay. So sehemu ya mwisho ilikuwa ni delay.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire.
So huwa napenda kuweka reverb, doubler, face kama hivyo.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire. Penzi tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kunipa joto, fire fire. Penzi
So tuende katika hizi back vocal zetu na chorus. So tuanze na hizi back vocal zetu hapa.
Tumombe Jalali abariki watoto toto, my desire, chumbani fundi wa kuni fire fire.
My desire. Fire, fire.
Kama unavyoona hazina plug yoyote huku. Umeona? Labda hii hapa, hizi mbili ndo zina autotune.
My desire. Fire, fire.
So nilisend kwenye group ambako tulianza na EQ.
My desire.
Ambako tulishape kama hivyo unavyoona.
Fire, fire.
Baada ya hapo tukaja tukatumia multiband compressor hii ya C6 multiband compressor.
My desire. Fire, fire.
Tukatumia CCL compressor ambako ina EQ, ambako tuliboost kwenye high frequency kidogo hapa.
My desire.
Tuka compress vocal yetu kama unavyoona hapa.
Fire, fire.
Kwenye bedi tukacheza napo hapa.
My desire.
Baada ya hapo tukatumia compressor nyingine ambayo ilikuwa ni V compressor hii.
My desire. Fire, fire. My desire.
So kama tuliset kama hivyo unavyoona kwenye output tuliweka 1.1. So kwenye level tukaweka 6.5, ratio ilikuwa ni 3.1, tukalimit vocal yetu, tukaachia na DS.
Fire, fire.
Baada ya hapo tukaongeza compressor nyingine.
My desire. Fire, fire. I
Kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo tukaadi doubler.
My desire.
So katumia doubler kama hivi kwa sababu ya kuongeza ile nanili, wanaita kama ukwaya fulani hivi, ni kudabla kitu kinakuwa kama vile kinajaa kama mara mbili, lakini kumbe ni kitu kimoja tu.
Fire, fire.
So baada ya hapa
My desire. Fire, fire.
so nika deliverable ambako niliset hivi kama decay ya 2, pre delay ya 82.
My desire. Fire, fire. I.
Na baada ya hapo kama nimeadd EQ kwa sababu kata low, kuna low fulani hivi unasikia imo.
My desire. Fire, fire. Pambe Jalali abariki watoto toto. My desire. Chumbani fundi wa kunipa joto. Fire, fire. Zilipambe pambe maua. Unipe dozi nikiugua. Ah, wanijuria ufarume wangu we marikia. Chonde usije ukenda far away. Baby mi peke yangu siwezi. Chonde usije ukenda far away. Nipe pombe nilewe mapenzi. Chonde usije ukenda far away. We mlisi wa bibi yangu. Chonde usije ukenda far away. Tabibu wangu. Yeah.
So kwenye chorus hizi ambazo zinaitikia hapa ni vitu vile vile tu, hakuna plug ambazo zimeongezeka kwa sababu hizi ndio zipo kwenye chorus pamoja na hizi hapa. Umeona?
Rikia. Chonde usije ukenda far away.
Ambako hii ipo kwenye lead vocal, ambako tulikati low.
Chonde usije ukaenda far away. Chonde usije ukaenda far away.
Kwa hiyo humu hakuna plug zozote humu unavyoona, kama unavyoiona hazina plug yoyote humu ndani, ziko tu hivyo kama unavyoziona.
Chonde usije ukaenda far away. Baby mi peke yangu siwezi. Chonde usije ukaenda far away. Nipe pombe nilewe mapenzi. Chonde usije ukaenda far away. We mlisi wa bibi yangu. Chonde usije ukaenda far away. Mapenzi tabibu wangu. Yeah.
So hivyo ndo tulivyofanya nyimbo yetu hii. So usisahau kusubscribe, kushare na wengine waweze kufaidika kwa baadhi ya vitu ambavyo watakuwa pengine hawavifahamu wakaweza kuvifahamu. So tutakuwa tumeishia hapa, tukutane tena katika video nyingine.